Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu katika Qabas an-Nur al-Mubin, kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulielezea himdi, namna gani mtungaji wa kitabu kama hichi katika himdi tu ametutanabahisha namna maelezo yatakao kuwa yakielezewa ndani ya kitabu kama hichi ni namna ya kuitakasa nafsi. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameingia katika kumelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kushuhudilia kwamba Mwenyezi Mungu hakuna mola isipokuwa anayefaa kuabudiwa kwa haki ila yeye na hana mshirika. Akatuambia wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nashuhudilia mimi kwa ulimi na kwa moyo, yani nimekubali kwa moyo wangu na kusema kwa ulimi wangu kwamba bwana wetu Sayyidina Muhammad abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Almu'tamanu ala tilawati alayati wa tazkiyati nufus, ambaye mtume kama huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndo aloaminiwa katika kuieleza Qur'ani, kuisoma Qur'ani na katika kuzisafisha nafsi. Mwenyezi Mungu amemwamini kwamba yeye amemtuma, haya nenda kawasafisha hizo nafsi. Ikiwa kuna anayestahiki kutusafisha nafsi zetu, hakuna aloaminiwa na aloziumba hizi nafsi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote mwenye akili, mwenye uelewaji, mwenye busara anapoambiwa akapewa kitu hichi, kitu bwana chachafuliwa na kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa, na hakuna sabuni bora ambayo kwamba itaweza kukusaidia wewe, au hakuna mashini bora ambayo utaweza kuitumia katika kukifulia kitu kama hichi, kama mashini fulani, kama sabuni fulani. Mtu kama huyu bila shaka, maadamu ana akili, atakuwa hakubali hata ukamwetea mwingine, ukaita sabuni nyingine na mashini nyingine, ukamwambia la, waloitengeza nguo kama hini, waloitengeza sofa kama hini, waliotengeza rangi kama hini, wenyewe wametuambia kwamba hii ikichafuka anayeweza kusafisha ni mtu fulani. Kwa hiyo aloziumba hizi nafsi ametuelezea uwazi kwamba mimi nilomwamini katika kuweza kuwasafisha nafsi zenu na machafu ambayo kwamba yanawakuta ni huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa taalimuna alkitabu walhikma, ameaminiwa kutufundisha sisi kitabu na kutufundisha sisi hikma. Wama lam nakun na'lam min qabl, na kutufundisha mambo ambayo kwamba sisi hatukuwa hatuyajui kabla ya yeye kuja. Kuna mambo mengi sisi alikuwa hatuyajui kabla Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja. Kuja yeye ndiye Mwenyezi Mungu amemwamini kutusafisha nafsi zetu, kutufundisha kitabu, kutufundisha hikma ni nini na kadhalika, kutufundisha ambao kwamba hatuyajui. Min qibali rrahmani rrahim, haya yote yatokanao kutokamana na Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam hatufundishi yatokamana na kwake yeye, kila atufundishalo, kila atuelezalo latokamana na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi, idh qala fi haqqihi fi dhikri alhakim, Mwenyezi Mungu ametuelezea katika utajo wake ambao kwamba ni hakim, una mpangilio ambao kwamba hauna upungufu ndani yake. Kama arsalna fikum rasula, hukumu ni hiyo hiyo kama namna tulivyowatumilizia ni nyinyi. Yani Mwenyezi Mungu atuambia yeye ametumiliza kutumiliza kwetu sisi rasulan minkum, mtumi kutokamana na nyinyi. Huyo mtumi hatokamani na jinsia nyingine, si malaika, si jini, si kiumbe chochote, ni kiumbe katika nyinyi na mumemzaa nyinyi wenyewe. Yatlu alaikum, huwasomeani nyinyi ayatina, aya zetu, maneno yetu, maelezo yetu. Kitu cha kwanza amekuja akatusomea aya zake, na kitu cha pili wayuzakikum, na anawatakasa, huwatakasa nyinyi. Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume swalla sallam kututakasa, kwa sababu sisi tulikuwa kabla hajaja mtume tumechafuka, Kama walivyotuelezea masahaba, kana yaakulu alqawiyu minna dhaif, ule mwenye nguvu alikuwa akimsonga yule mnyonge. Hata Waswahili hukwambia mnyonge msonge. Uislamu alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kuondosha kaida kama hini. Hii ni kaida iko kabla ya Uislamu, sio Waswahili tu kufasiri. Hii ndio ilikuwa kaida, ndio hiyo. Alqawiyu yaakulu minna dhaif, mwenye nguvu alikimnyanyasa mnyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatufundisha mambo kama haya yakawa hayafai. Kadhalika akatufundisha tulikuwa kwenye machafu, tulikuwa naqta'ul arhama, tukikata zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja bisilatil arhami, tuunge zao. Ilikuwa tukifanya chuki, kama hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ule sahaba, inna fika mru'un jahiliya, wewe bado una zile tabia za kabla za Uislamu za racism, kuona huyu mweusi, huyu maskini, huyu kabila fulani. Uislamu alipotumilizwa Mtume kuja kuondosha kama hii mambo kama haya, akatuwekea la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa, hakuna fadhila ya huyu juu ya huyu ila kwa uchamungu, na uchamungu hauwezi kujulikana ila siku hiyo. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anamheshimu mwenzake, kila mmoja anamuona mwenzake ni bora kushinda yeye. Kwa sababu gani? Anayejua hakika ya ubora wangu mimi na wewe ni yeye Allah. Kwa hiyo mimi siwezi kujisema mimi bora kushinda wewe kabisa, kwa sababu mimi sijijui kwa Mola wangu nina daraja gani, wala sijui wewe una fungamano gani la siri baina yako wewe na Mola wako. Haya yote ni mafundisho aliyokuwa amepewa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kutufundisha sisi. Wayuallimukumul kitaba wal hikma, na amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha sisi alkitaba, Qur'ani. Yeye ndo amekuja akatufundisha Qur'ani. Qur'ani ni nini? Qur'ani yaelezea nini? Yoyote atakayekuijua Qur'ani bila kufungamana na Mtume ni urongo, kwa sababu huwezi kuipata Qur'ani bila kufungamana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal hikma, na akatufundisha hikma ni nini? Hikma ni umuhimu wake ni kitu gani? Hikma ni kuweka kila kitu mahala patakiwapo. Ukimuona mtu huweka kila kitu mahala patakiwapo, ujue mtu kama huyo ana hikma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea hikma katika Qur'ani umuhimu wake, akatwambia waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma kuweza kuelewa hapa natakiwa nitumie sauti gani, hapa nataka nitumie sauti gani, hapa nataka nitumie uslubi gani, hapa natakiwa nitumie uslubi gani. Waweza wewe ukawa una hamasa mahala ambako ukaweka hamasa mahala hapatakiwi hamasa ukaharibu, na mahala patakiwa hamasa ukatumia utaratibu na upole ukazidi kuharibu. Kwa hiyo hikma ni kuweza kutambua wad'u al-ashyaa fi mahaliha, kuweka kila kitu sehemu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amekuja kutufundisha namna hii. Angalia moja katika hikma ambazo kwamba alikuja kutufundisha ni namna gani wakati mtu anapokosea kosa usimuamiliane na yeye kwa kosa, weza ukamharibu yule mtu. Wakati alipokuja mtu kutoka sehemu za mashambani akaingia msikitini, ameshikwa na haja ndogo, akasimama pembeni akakojoa. Maswahaba waliinuka kuona namna gani huyu afanya makosa ndani ya msikiti, hajui msikiti, wakamrukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, la, muacheni, muacheni, mwateni amalize haja yake. Alipomaliza akawaambia maswahaba, tukueni ndoo ya maji mimineni. Kisha akamuita ule alofanya kitendo kama kile, akamwambia, hapa hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, haisilihi mambo kama haya, haifai mtu kufanya mambo kama haya. Ukiwa umeshikwa na haja, kimbilia sehemu ambayo kwamba utakwenda kukidhi haja kwa uzuri, lakini usije ukakidhi hapa haja. Ule bwana aliinua mikono akamwambia, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada, e Mola nirehemu mimi na Muhammad, yani nirehemu mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usirehemu mwingine yoyote baina mimi na Mtume, usirehemu mwingine yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajjarta ala wasi'in, umekibana kitu ambacho kwamba ni kikubwa sana. Rehema ya Mwenyezi Mungu humwenea kila kitu. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia hikma mpaka huyu bwana asiwe ni mwenye kutukia Uislamu, kuona dhiki na Uislamu, kwa sababu yeye ndio aliyotuambia sisi, inna minkum munaffirina, katika nyinyi kuna watu ambao kwamba wapenda kuchukiza watu dini, kufukuza watu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa kutotumia hikma. Lakini ukitumia hikma siku zote utaweza Kufanya jambo ambalo kwamba natija yake siku zote ikawa nzuri. Nikikumbuka kisa gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumia hikma. Kuna mama mmoja ndani ya Madina, ndani ya Maka, mtu mzima, ilikuwa akimtukia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alimuona yule mama, ikabidi ambebe mzigo, alikuwa ana mzigo yule mama. Bas yule mama akawa yuwazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia, kijana, mimi nakuona wewe kijana mzuri, kijana mwema, kijana hodari, kijana kadhaa na kadhaa kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yumsikilizia. Mwisho yule mama akamwambia, ikiwa kuna wasia nataka nikupe mwanangu. Akamwambia, naam, nitafurahia. Tahadhari, hapa Maka kuna kijana aitwa Muhammad. Huyo kijana ni mbaya sana. Huyo kijana hupambanua watu, familia huiweka kando kando, huyo mume na mke wakatengana, amekuja na mambo mabaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia wewe mmekubebea yote kisha huja ukaniponda na mimi hapa ukanifanya mimi sina maana, kamili kwa sina adabu, ningekubebea. Alimuuliza tu, je, ushawahi kuonana na huyo Muhammad? Akamwambia bado. Akamwambia mimi ndiye Muhammad, mimi ndiye Muhammad, na hayo yanenayo ningependa uyafikirie, uyaangalie, kweli mimi naweza kuwa ni mbaya kwa watu? Yule mama akamwambia, wallahi, ikiwa wewe ndiye Muhammad, mimi nanyosha mkono na kuamini, nasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Nini lilomfanyia huyu mama akubali? Hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtumilia. Hakuwa mkali. Yani baada ya yote fadhila za punda ni mateke, nimekubebea kisha uje uniponde. Hajui, na madamu yeye hajui usimlaumu, muelimishe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutumwa kuja kutuelimisha sisi alkitaba wal hikma. Yoyote ambaye kwamba yeye atadai kwamba yuajifundisha Qur'ani na hana hikma, bado hajaifahamu, kwa sababu hikma na Qur'ani nzitu ziwili ambao kwamba zilikifundishwa pamoja, alkitaba wal hikma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuallimukum, akamalizia aya wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na akiwafundisheni nyinyi, Mtume akitufundisha sisi mambo ambayo kwamba hatuyajui. Mambo mengi ilikuwa hatuyajui, ni Mtume ametufundisha. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Mwenyezi Mungu baadaye akamalizia aya kutuambia nitajeni, nitajeni. Natija ya kunitaja mimi ni mimi kuwataja nyinyi. Subhanallah, mimi na wewe ni nani mpaka tutajwe na Mwenyezi Mungu? Kwa nini uwe bakhili wewe kutomtaja yeye? Yaani wewe, mimi na wewe tukimtaja yeye tukisema Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, na yeye anitaja, mimi ni nani mpaka nitajwe na yeye? Lakini atupendekeza tupende kumtaja yeye. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli, na pendeni kunishukuru, wala takfurun, wala msinikanushe. Penda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi, ukimshukuru kwa lolote hukuzidishia. La in shakartum la azidannakum, ukinishukuru jambo lolote, ukinishukuru alhamdulillah, nitakuzidishia. Je, ukiwa umepatikana na matatizo ukimshukuru, nena alhamdulillah, haya matatizo hayakunifikia ila kwa kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuzidishia kuweza kumshukuru ukipatikana na matatizo. Ni wangapi leo wamepatikana na matatizo wakababaika, matatizo yamebaki pale pale matatizo yamebaki pale pale na thawabu za kushukuru zimekosekana. Lakini yule aliyopatikana na matatizo akamshukuru Mwenyezi Mungu, ameshukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidi kumwongezea kupenda kushukuru. Allahumma salli wa sallim ala aminika almamun, e Mola mswalie, mswalie huyu aminika almamun, muaminifu wako ambao kwamba wewe umemwamini. Alhadi ila siratul mustaqim, kazi yake yeye siku zote ni kuongoza katika njia iliyokuwa imenyoka. Hakuna kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alopewa kama kazi ya kuongoza watu katika njia ya sawa. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ahli baitihi alladhina adhhabta anhum ar-risa wa tahhartahum tathira, yeye na ahli baiti zake ambao kwamba wewe Mwenyezi Mungu umewatakasa. Wa ala ashabihi almuhajirina wal ansar, na pia uwateremshie rehma na amani masahaba zake muhajirina na ansar.
Alladhina athnaita alaihim fi kitabika, wewe umewasifu katika kitabu chako, wa auadtahumul husna wa ajran kabira, ambao masahaba kama hawa wewe ndio umewaahidi pepo. Masahaba Mwenyezi Mungu ndio aliowaahidi pepo, si mimi wala si shekhe fulani. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote Mwenyezi Mungu amewaahidi alhusna, hiyo pepo. Wa ala man sara fi tariqihim alqawim, na kila atakayekwenda katika ndia yao iliyonyoka, lakini akienda kwa mwendo gani? Biqalbin salim, kwa moyo ambao umesalimika na kila maradhi ambayo tutaelezea. Wa alaina maahum, na sisi tuwe pamoja na wao ya Rabbi, na sisi tunaosikiliza, na sisi ambao kwamba twaelezea tuwe na wao. Ya Aliyu ya Adhim, ewe uliokuwa mkubwa, ewe uliokuwa mtukufu, na wewe ambao kwamba wasikilizia na wafuatilia pia, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atuweke pamoja na hao masahaba na ahli beiti na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama kawaida, hakuna kianzacho ila huwa kinakukoma hapa. Insha Allahu taala tutakomea hapa. Fuatilia kipindi ambacho kwamba kitakuja, uangalie maelezo ni maelezo gani, ila ni kuombe ndugu mfuatiliaji, ikiwa umevutiwa na haya na mengineo yanayopatikana katika Al Ihsaan Foundation, share, subscribe. Hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, subscribe na mjulishe mwenzako. Adalu ala alkhairi kafailihi, ukimjulisha mwenzako khairi kama hii na yeye akaipata, ujue na thawabu zote atakazopata yeye, khairi yote itakayokumfikia na wewe wapata bonus kutokamana kwa Allah jalla jalalu. Na haya ndio mambo tuyahitaji yao. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa anta nasiruha ala man adaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.